Vita vya Iran pamoja na Israel ni vita ambavyo pia vinatikisa dunia sasa hivi, na watu wengi tu zaidi wanafuatilia vita vya Israel pamoja na Iran, vita ambavyo pia Israel iliweza tu kuweza kuanzisha baada tu ya kuweza kuua viongozi, baadhi ya viongozi wa Iran, kuweza kusema kwamba hao ndio wanashinikiza zaidi kuweza kuundwa kwa nuclear weapon kule Iran, na Israel ikasema kwamba imeweza kutekeleza mashambulizi na kuweza kuwaua kabisa, kitu ambacho pia kiliweza kuanzisha vita, na Iran imekuwa tu ikishambulia Israel kwa muda sasa hivi, na pia tu Israel ikilipisha kisasi kwa kuishambulia tena, kwa sababu Israel imekuwa ikisema tu ya kwamba Iran ina target watu wao ama civilian wao, na pia Israel ikisema yeye haina haja na kuua mtu yoyote wa Iran, kitu ambacho pia ina target tu ni military base za Iran. Lakini tu siku chache baadaye ama hivi leo tu kuna kisa ambacho pia kimeweza kutokea baada tu ya kiongozi wa Iran kuweza kusema kwamba sasa hivi target yao kubwa ni Benjamin Netanyahu ambaye pia ni Prime Minister wa Israel, ambaye pia mara nyingi zaidi anatoa taarifa zake pale katika mitandao za kijamii. Inasemekana tu kuna baadhi ya nyumba yake imeweza tu kuweza kuvamiwa kule Israel na serikali ya Iran, na inasemekana tu huenda labda Benjamin Netanyahu alikuwa ndani na huenda tu ameweza kufariki kulingana tu na taarifa ambazo pia zimeweza kutolewa pale katika mitandao ama katika mtandao wa Twitter na serikali ya Iran, issue ambayo pia watu wengi tu zaidi wanafuatilia kwa karibu sana, kwa sababu kulikuwa taarifa ambayo pia ilikuwa imetolewa akisema kwamba Benjamin Netanyahu alikuwa tu ameweza kutoroka Israel, na alikuwa tu anatoa taarifa yake mara nyingi akiwa kule Greece, kitu ambacho pia kijiweza kubainika vizuri kabisa, kwa sababu Iran ilikuwa imeweza kusema tu ya kwamba target yao kubwa sasa hivi ni Benjamin Netanyahu ambaye pia mara nyingi zaidi amekuwa akianzisha vita na hawezi kuvimaliza kabisa, lakini vita ambayo pia dunia mzima inafuatilia kwa karibu sana, kwa sababu tayari tumeweza kuona Marekani ama USA ikiingilia tu kati ikisema kwamba haiwezi kusupport Iran kwa vyovyote vile, na kuweza kuiomba tu iweze kuachisha ama kuacha kutengeneza nuclear bomb na kuweza kukubaliana na Israel kwamba Iran inafaa tu kuweza kukomeshwa ama kuweza kusimamishwa mara moja. Na ni issue ambazo pia watu wengi tu zaidi wanafollow pale katika mitandao za kijamii kuweza kujua mengi na vitu ambavyo pia vinaendelea kule Iran pamoja na Israel. Ni baadhi tu ya taarifa ambazo pia tunaendelea collect hapa katika Udaku 254. Atakuwa nakupatia the full story katika YouTube channel ya kwetu, na make sure umesubscribe tuendelee kupatia story ambazo.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
the what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.